Naam, ni katika stendi kuu ya mabasi mjini Moshi ambapo wafanyabiashara zaidi ya 100 ambao wanafanya biashara zao katika eneo hili la stendi katika fremu hizi ambazo zinamilikiwa na manispaa ya Moshi leo wamegoma wakishinikiza manispaa kuweza kupunguza gharama za kodi kwani zimekuwa si rafiki kwa upande wao. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaelezea hasa kilio chao na kile ambacho kimewapelekea wao kuweza kufunga fremu zao hizi za biashara.
William, mimi ni mmoja kati ya vijana ambao tunafanya biashara hapa stendi na ni mwenyekiti wa vijana wote wafanya biashara hapa stendi, wote vijana wote. Utaratibu ni kwamba manispaa bado haifuati sheria na utaratibu ambao wao binafsi wameupanga. Kwa sababu gani? Walituahidi kwenye kikao kile ambacho tulikaa na Mheshimiwa Makonda kwamba watapunguza kwa kila kibanda kodi ya shilingi 50,000 50,000 kwa kila kibanda, lakini bado utaratibu haujafuatwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Na bado wanakuja wanafunga maduka na bado kodi haijapungua. Na kama mtu akifungiwa duka na kodi bado haijapungua, maana utaratibu wewe kulipa deni ambayo anadaiwa ni mgumu sana. Kwa ninachoomba uongozi wa manispaa kuanzia leo hii ambao sisi tumeamua kufunga maduka, wakae watupe jibu kufika kesho kutwa tupate jibu ambalo limekamilika. Kodi wanapunguza au la wapunguzi. Nafikiri tumeishia hapo. Funga kwa muda usiojulikana. Ni muda usiojulikana. Wanadai kodi za miezi na miezi iliyopita na zingine bado hatujalipa, lakini pia tunafungiwa maduka. Na wakati huo bado hawajapunguza ile kodi ambayo tuliahidiwa na Mheshimiwa Makonda kwamba watapunguza kwa kila kibanda kwa shilingi 50,000 50,000. Kwa hiyo sisi tulichokiamua ni kwamba hatutafungua maduka mpaka watakapotuletea majibu yaliyo sahihi. Kodi wapunguze na tulipe kwa wakati. Basi.
Kwa jina naitwa Seif Rashidi Kigasa, mfanyabiashara wa jengo kuu la stendi Moshi. Kilichotulazimu kufunga maduka ni kodi. Kodi ni kubwa sana. Tumejaribu kupambana kulalamika sehemu mbalimbali. Akaja katibu mwenezi wa chama Paul Makonda, tukazungumza, tukapeleka malalamiko yetu. Baada ya kupeleka malalamiko, tukakaa na uongozi, wakasema kwamba watatupunguzia shilingi 50,000 kwa kila kibanda kimoja. Lakini lile tangazo la Makonda alivyotoa yale maagizo ni kama hayakutekelezwa. Na bado manispaa wanaendelea kufungia wafanyabiashara vibanda, japokuwa hali ya kodi ni ngumu sana na hali ya maisha ni ngumu, biashara ni ngumu, lakini kinachotuumiza kikubwa ni kodi. Kodi imekuwa kubwa sana. Tukaomba manispaa jaribu kuangalia namna ya kutupunguzia hata ile 50,000 ambayo mwenezi ameahidi kutupunguzia. Na wao pia walikubali, wakasema mwaka wa fedha ukianza watatupunguzia ile shilingi 50,000. Lakini mpaka sasa hivi ile 50,000 haikupunguzwa, bado wanaendelea kufunga vibanda vya watu. Bado vibanda vinaendelea kufungwa na biashara hakuna. We mtu leo hajafanya biashara, hajafanya kazi, unamdai kodi, badala umpunguzie ili aweze kulipa ile ya awali, hajalipa ile ya awali, bado unaendelea kumuongezea tena mzigo mwingine wa kumfungia. Unapomfungia kibanda, ina maana hawezi kupata tena kodi nyingine ya kulipa, kwa sababu unapomfungia mtu biashara yake ni kwamba hawezi kufanya kazi tena. Ukiniachia wazi, mimi napambana nafanya kazi, at least hata niweze kupata chochote kitu nilipe. Lakini unaponifungia ina maana kwamba ile ya nyuma sikulipa, bado unaendelea kunifungia, ina maana sitaweza tena kulipa kodi. Hilo ndio tatizo linalosababisha sisi leo tumeamua kufunga maduka, kwa sababu kodi imekuwa kubwa sana.
Maduka yamefungwa kwa sababu jana palikuwa na maagizo ya Mheshimiwa Makonda kipindi akiwa mwenezi kwamba kodi ya majengo itapungua kwa shilingi 50,000, na mkurugenzi pamoja na meya waliahidi mbele ya umati wa watu kwamba kodi ile itapungua kwa shilingi 50,000 ifikapo Julai. Sasa ilivyofika Julai, chama cha wafanyabiashara kiliwakumbusha kuhusu utekelezaji wa kodi ile, lakini majibu yaliyotoka kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi ni kwamba kodi ile haiwezi kupungua. Sasa wafanyabiashara wakaendelea kuangalia ni jinsi gani wataipata ile haki, wakafuatilia kwa mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi akatupeleka kwa mkuu wa wilaya, na jana tuliongea naye vizuri tu kwamba